Familia kutoka kijiji cha Nyasiland, wadi ya Kaplamai, eneo bunge la Cherang'any, inataka uamuzi wa kesi ya unajisi dhidi ya mwanao uliotolewa na mahakama ya Kitale Jumatano hii kurejelewa na kutathminiwa upya, wakidai hawajapata haki licha ya uzito wa ushahidi uliowasilishwa. Ni taarifa yake Mike Mskoyo.
Jumatano hii hakimu mwandamizi wa mahakama ya Kitale Caroline Jalale alitoa uamuzi dhidi ya mshukiwa Jimmy Rotich kwa makosa ya kumnajisi msichana wa umri wa miaka 13 mwezi wa tatu mwaka 2021 na kusababisha mwathiriwa kupata ujauzito. Kwenye hukumu hiyo, mahakama hiyo ilimpata na hatia ya kumtendea unyama msichana huyo na ikamfunga kifungo cha miaka 10.
Looked at the report. The same indicates that the accused person is not suitable for non-custodial sentence. And having considered therefore the report by the probation officer, the fact that he is a first offender, the nature of the offense, the sentencing policy, I have also considered the fact that the accused person was charged with an offense of committing, was actually found culpable for an offense of committing an indecent act with a child, which attracts a sentence of not less than 10 years. I proceed to sentence the accused person to serve imprisonment for a period of 10 years. He has a right of appeal within 14 days.
Hata hivyo, uamuzi huo haujapokelewa vyema na familia ya mwathiriwa ambaye inadai mahakama hiyo haikuzingatia vyema ushahidi uliowasilishwa na walalamishi kabla ya kutoa hukumu hiyo.
Hii kesi imeanza since hiyo tarehe mwezi wa tatu 2021 mpaka wa leo anaambiwa ako na indecent act and it was a defilement case.
Tumekanyaga kotini, tumezunguka wapi? Huyu mtu ametutishia, tujakuwa na amani na huyu mtu. Hata tufanye nini, hatuna amani na hata tujaridhika na kifungo yenye wamemfunga huyu mtoto. Kesi yenye wamemsomea sio yake. Tulitaka watupatie haki, watusaidie msomee kesi yenye ilimleta hapa kotini. Daktari hajatolewa, pitiri, kila kitu yote hajatolewa, hatujaona chochote yenye tusaidia.
Familia hiyo inataka kesi hiyo kurejelewa tena, ikidai kuwa mshtakiwa amehukumiwa na kosa tofauti, kinyume na kosa la kumpachika mimba mtoto, wakitaka mtoto aliyezaliwa kufanyiwa kipimo cha DNA ili mshtakiwa apate adhabu kulingana na kosa kamili.
Kesi ikuwe reviewed na mtoto afanyiwe DNA apate haki yake. She is a underage, a minor na ako na mtoto, a grade 4 student. Ni uchungu sana kwa sisi kama familia.
Mtoto alipatikana wapi? Kama ulipapasa unaweza saa mtoto. So yangu naomba koti ituangalilie sababu hatujaridhika na hii kesi.
Hakushika mtu kama bibi wa miaka 45, angenishika mtu kama mimi angefungwa miaka 10 ningeridhika.
Huenda kesi hiyo ikachukua mkondo mwingine iwapo familia hiyo itakata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Mike Mskoyo, West TV kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.